Mji mtakatifu,
Akamchukua mpaka mji mtakatifu,
akamweka juu ya kinara cha hekalu,
akamweka juu ya kinara ya hekalu, akamwambia
akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
ehe, endelea, ehe,
Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu wako.
ehe. Amen. Watu mara nyingi kwa sababu hawamjui Mungu wao, wamejaribu Mungu kwa njia moja au nyingine. Ehe. Because hawajui Mungu wao. Hii Mungu anaelewa. Hii Mungu anaelewa. Hii Mungu anaelewa. Anaelewa. Alafu atapita tu hiyo njia hivyo, tutafanya tu hivyo hivyo. Anaelewa hiyo maneno. Alafu tunamweka Mungu katika test. Sasa tujui tunamweka kwa test ndio tuangalie kama hasira yake akikasirika huwa inafika wapi. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Lakini watu ambao hawawezi kumjaribu Bwana Mungu wao ni watu wanajua Mungu wao, wanajua wazo la Mungu wao linakaa namna gani. Hao hawawezi kumjaribu kwa sababu wanajua after that watakutana na Mungu yule ambaye ni moto ulao. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Praise the Lord. Lakini nikwambie, the Bible says the latter church, kanisa ya siku za mwisho itakuwa na nguvu sana kushinda kanisa la kwanza. Lakini turudi kwa akili zetu timamu na tukae chini tuangalie. Je, kanisa ya sasa iko na nguvu kushinda zile kanisa zile za kwanza? Utapata vizuri kuna mahali tumelemewa. Na ni kwa nini? Wale watu wa kwanza walikuwa wanajua Mungu wao, walikuwa wanafahamu Mungu wao. Lakini kanisa ya leo hii kufahamu Mungu wao ni balaa. Lakini wanajua wanaweza chukua, yani kanisa sasa hivi linachukua nafasi kubwa sana kujifundisha kazi za kawaida na wajue nje na ndani. Kuna mtu kimwekea hapa pikipiki utajua haujui. Anaikangua mpaka anatupa hivi na zinabaki mascrap. Alafu mbe unganisha anaunganisha. Alichunguza pikipiki akaelewa. Lakini mwambie na vile unajua pikipiki hii vizuri na Mungu wako unamjua kiasi gani? Hata kumuuliza Mungu ni nani, atakwambia vitu vingine. Utashangaa. And there is a church ambayo inataka ilete impact duniani. No. My friend, today let me give you message ambayo hujasikia. Because you can say a lot of amen. Na unatoka bure. Yes. Hii ndio kitu nataka usikie na ujue. Kama kuna kitu unatakana utaabikie, uteseke kwayo, teseka kumjua Mungu. Na Mungu akiona uko na kiu ya kutaka kuteseka kumjua, hata kuacha uteseke, atajifunua kwako. Na mtu yeyote ambaye Mungu amejifunua kwake anakuwa mtu tofauti duniani. Tofauti. Amen. Utofauti wako na wengine. The Bible says na Elisha alikuwa mtu kama sisi, in the book of James. Mtu kama sisi, binadamu kama sisi. Lakini utofauti wake na sisi ni kwa sababu Elisha alijua Mungu wake. Lakini kanisa leo wanataka kutumia jina la Mungu na jina la Kristo kabisa, hata Roho Mtakatifu akiraba riba handa la bakata la busu kusu kusu. Lakini haya watu wanatumia majina yao hawawajui hata mmoja wao. Endelea. Endelea katika Mathayo. Takubia hapo chini.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Akampeleka, unasikia? Sasa anampeleka kwa mlima mwingine sasa.
akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Haya yote nitakupa ukianguka ukinisujudia. Kabla sijafika pale kuna revelation Mungu ameletea saa hii. Kwa nini shetani alichukua Kristo akampeleka kwa hekalu? Na alafu ile majaribu ilikuja pale, Yesu anamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Ni kwa sababu even Satan himself anajua Kanisa limeishi ikijaribu Mungu. Alipelekwa kanisa pepo juu kwa hekalu. Sema hawa watu wanakwanga hivyo. Walisema na Christians they are using scriptures to defend themselves. Wanatumia maandiko kujikinga nayo, lakini hawatumii maandiko kumtafuta nao Mungu na kumjua Mungu mwenye maandiko. So hapa unakuja unapata kwamba Mungu anatupeleka kwingine. Anatufunulia kitu kilichotendekea Kristo. Akachukuliwa Kristo, akapelekwa juu ya mlima, akaonyeshwa miliki zote. Dunia saa hii inapotea plus church kwa wale wasiomjua Mungu wanapotea kwa sababu walionyeshwa miliki na shetani, miliki za dunia. Walionyeshwa miliki. Unapata mtu ameokoka kabisa na anajua Mungu wake akunaweza kumpatia kila kitu, lakini kuna gari inaweza pita mbele yake na yeye ni Mkristo mpaka akasimama asitembee. Mpaka na mtu ndugu. Ni nini? Hii ni chuma. We. Mtu anasahau penye alikuwa anaenda kwa sababu ameona tu gari. Miliki za dunia. Mtu anaweza pita kwa nyumba mpaka simame. Na dakika ya mwisho anaanza kung'ang'ana kutafuta hizo miliki, na anaacha mtu ambaye amesema miliki zote na dunia yote na mbingu ni zangu. Hivyo ni vitu ambavyo tusipiganie, tupiganie kumjua Mungu na kushika urafiki na Mungu. Na tukishika urafiki na Mungu, in the book of Psalms 24, mbingu na vitu vyote vikavyo duniani ni mali ya Mungu, na mwenye mali atakupatia hizo mali. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Are you getting what I'm saying? Yes. By the way, kama wewe uko na zile tabia za zamani, kwanza wacha nikukumbushe. Kuna tabia wakati ambapo tulikuwa tunatega ndege, si ndio? Unakumbuka? Unatega ndege, unataka ushike yule ndege. Ulikuwa unang'ang'ana na ndege hewani. Ulikuwa unang'ang'ana na ndege hewani. Nitakushika leo na inapaa. Pana. Watu walikuwa wanaenda wapi? Kiota. Wacha na ndege imepaa imeenda, achana na ndege. Achana naye. Wanaenda kwa kiota na wanatega. Ndege itarudi kule kwake, maskanini kwake. Ikifika pale kwa bahati nzuri kwa bahati mbaya kwa ndege, anaangukia mtego. Vivyo hivyo, usiangalie mali za dunia ikakutoa kwa Mungu, kwa sababu hata Suleimani anasema mali iko na mabawa, it can fly. Hallelujah. Kwa hivyo kama iko na mabawa, mali inapepea, usiifuate angani, maana hautaipata. Ukitaka kuipata, enda kwa kiota cha mali, na kiota cha mali ni Mungu. Shika Mungu, yeye ndio kiota cha mali na baraka. Praise the Lord. Bwana sifiwe sana. Kwa hivyo Yesu akasema hapana. Alisema namna gani? Ikifika hapo,
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani.
Ilipofika kwa mambo ya dunia hii kuonyeshwa milki na mali, Yesu akajua hii majaribu sasa si ya kawaida. Hii imepita mpaka. Kwa zote hakukemea shetani, lakini ilipofika kwa yeye alimwambia shetani, toka hapa, kwenda mbali na mimi. Alimkemea kwa sababu gani? Watu leo